Why Now imetoka nadhani kama sikosei mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, eh? So January.
Sio Januari.
Okay.
Na mwezi wa pili sasa hivi huu ni mwezi wa tano.
Okay.
Nadhani hatujakaa kimya sana mpaka sasa hivi. Of course ni miezi at least miezi miwili miwili mitatu, sio mbaya mtu ukiwa unaacha gap ya nyimbo kukua.
Yeah man. Na ni vizuri sana.
Yes.
Na ukiangalia katika upande wenu nyinyi, Navy Kenzo ni mmoja wa wasanii ambao wanatuwakilisha vizuri kabisa katika upande wa kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kabisa kabisa, tunashukuru sana.
Okay,
Tulikuwa tuna yes, endelea tu.
Okay, ulikuwa na uendelea, ulikuwa unataka kusema?
Nilikuwa nasema tulikuwa tuna mpango wa kuwa natoa track every tokea mwaka huu ulipoanza, tulikuwa tunasema tunatoa track kila mwezi, lakini ndo idea ya album ikaja, tukasema kwa nini watu tusiwape package kubwa mashabiki zetu wakaenjoy zaidi kuliko kusubiri yale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tunawaandalia kitu kizuri, soon kitatoka hivi karibuni tu.
Okay. Hii itakuwa albamu yenu ya tatu, si ndio?
Yeah. Ya pili official second album.
Ya pili. Yeah. Okay, second album.
Yes.
Ambao katika album tutakuwa na nani labda katika watu ambao tutawashirikisha
Yes. Ndio, wapo kolabo, zipo kolabo kubwa, zipo kolabo za wasanii, yes, kutoka UK, Ghana, kutoka Tanzania.
za nyumbani na nje.
Kwa hiyo sasa hivi nadhani ni mapema kusema jua, ni mapema kuwataja ni nani na nani, lakini zipo kolabo kubwa sana na mtazifurahia.
Okay. Na tayari mshaanza kuzifanyia kazi au bado ndio tunataka kuongelea?
Yes. Ziko ready, ziko ready.
Ziko tayari kabisa.
Tunasubiri tu tarehe tu. Unajua haya mambo ya kudistribute nyimbo kwenye haya maplatform makubwa, sometime ukisubmit wanakupa ile at least mwezi mmoja au wiki 4. Kwa hiyo ndo hicho tu, tayari albamu iko ready kabisa.
Okay. Okay. Na jina la albamu labda mshalipatia ni jina gani?
Yes, tayari jina la album lipo tayari, tumeandaa vitu vingi sana kuhusiana na hii album. Mtaanza kuviona tu hizi siku zijazo chache tu hapa, mtaanza kuona vitu vingi sana ambavyo vipo nyuma ya hii album.
Na album imebeba track ngapi?
Kabisa. Imebeba traki 12.
12 tu.
Yes, yes.
Okay. Safi sana, inapendeza sana.
Yes.
Nilikuwa nakufuatilia juzi kwenye ukurasa wako wa Instagram, ukawa umeposti na kusisitiza, umeposti video ya Beyonce nadhani. Uliposti video ya Beyonce.
Yeah. Yes, yes, yes.
Yeah, na ukawa unaongelea kuhusiana na masuala ya album. Kwa nini wasanii wengi labda nikuulize wewe kama msanii, kwa nini wasanii wengi wa Tanzania wamekuwa wazito kwenye swala la album?
Mi nadhani kwa sababu pengine hawajui umuhimu wake. Pengine pia kuna ni naweza nikasema labda uvivu. Naweza nikasema ni uvivu tu wa mtu kusema labda kuandaa. Unajua album kuiandaa si mchezo, inachosha.
Kabisa kabisa.
Inachosha sana.
Lakini sasa hivi tumeendelea, miundombinu yetu imekuwa kidogo iko vizuri, tofauti na miaka 10 nyuma au 20 nyuma iliyopita, wakati Bongo Flava inaanza ilikuwa ni vigumu kuandaa albamu na ilikuwa ni vigumu kupata kolabo kwa mtu, lakini sasa hivi unaweza kupata kolabo.
Yes. Yes.
Na tumeona wasanii wengi hasa wa sasa hivi hawezi mwaka mmoja anaweza akaachia ngoma 3 ngoma 4. Sasa anakuwa anawaza, anasema kwa nini mtu asijipange akasema bwana, katika hizi ngoma 3 ngoma 4 nazoachia inakwenda ya 5 au ya 4 inayokuja nitambulishe na album.
Ni kweli. Yes. Yes. Nitoa album.
Yeah.
Yes. Ukiangalia zamani wasanii wote walikuwa wanaamini kwenye album, Inspector Alun, Nature, Feruzi, wote hao walikuwa hawawezi kufanya kitu bila album.
Okay.
Ni kwa sababu system ya muziki wetu, industry yetu ilitengenezwa hivyo.
Okay.
Ilikuwa bila, ni kama yani ili adopt hivyo system yetu. Kwa hiyo wasanii wengi walikuwa wakikaa studio wanakuwa na ubunifu, hawaogopi kwamba naweza nikatoa hiki kitu labda watu wasione kama ni nini. Watu walikuwa wanataka kusikiliza muziki, mtu amewaandalia nini. Lakini hapa kati kidogo naona kama mambo yalibadilika. And then
Mi naweza pia nikaongezea nikasema
Okay.
Sio rahisi pia msanii kujua kama jinsi gani ya kuuza album, hata kama wanaweza wakawa wanasema siku hizi mauzo yapo online.
Yeah.
Kuna wasanii wengine ambao hawafuatilii vitu kama hivyo wenyewe. Kwa hiyo msanii anakaa anawaza, nikitoa album naiuzaje, napataje mauzo? Wengine unakuta hawana elimu ya kutosha kwenye vitu kama hivi.
Kweli, kweli, kweli.
Mwingine pia nadhani ukiangalia upande wa production, wakiamua kukusanya hizo nyimbo zote, wakiwaza jinsi ya kufanya hayo malipo, wanaona pia ni mambo magumu. Kwa upande mwingine kuna changamoto kidogo kama hizo kwa upande wa wasanii kwa sasa kwenye upande wa album.
Okay. Lakini mama na kuelewa unachokisema Aika, na nadhani pia ni uvivu kama alivyosema Nahreel kwamba ni uvivu wenyewe wa wenyewe kuto kufahamu na kuelewa jinsi gani na kunini.
Ndio. Kutokujiongeza.
Kutojiongeza, yes, kutokujiongeza.
Kabisa, yes, yes, yes.
Kwa sababu mimi na imani ili uweze kupata show nje ya mipaka yako Tanzania, promoter lazima ataangalia kwanza album, una album ngapi?
Yes. Yes.
Kabisa, kabisa.
Umeona, eh? Yaani kwamba nikikulipa yeye $20,000, $30,000, mimi unakuja kunifanyia nini?
Una nyingi, nyingi.
Una perform hata masaa mawili.
Yes.
Yes, na sisi tulifanikiwa sana kupata show ya Israel, tour kubwa sana ambayo tulifanya sijui mikoa mingapi kwa ajili ya ile album ya AIM.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kweli unachoongea ni ukweli.
Okay. Okay. Ukizungumzia show ya Israel nakumbuka, kiukweli hata mimi nilisikia raha kwa sababu sikuona kuna msanii wote wa Tanzania alishakwenda kuperform kule.
Wala Afrika, ilikuwa sisi ndio wasanii wa kwanza kutoka Afrika.
Wala
I say, ilikuwaje kwanza na mikakati yake ilikuwaje mpaka kupatikana ile show?
ni promoter tu alitucheki kutoka Israeli.
Ambaye ni Mtanzania au ni
Alitucheki
Baada ya
wa kule kule?
direct baada ya kutoa nyimbo ya Feel Good.
kutoa ile nyimbo ya Feel Good.
Alitucheki sio Mtanzania, promoter Mwisraeli. Tulikuwa hata tunatumia Google Translator ile, maana hawajui hata Kiingereza.
Translator, hawajui hata English.
Kwa hiyo anaandika pale na translate, tunaelewana hivyo hivyo.
Okay.
Tukaenda. Yes. Kwa hiyo tulifanya miji minne pale pale Israeli.
Yeah. Pale pale Israeli.
Lakini show 5.
Kwa hiyo tukafanya show 5. Kwa hiyo kuna show moja pia nakumbuka, kuna show mbili nakumbuka, moja pia tulipiga miji tofauti in one night. Yaani unaendesha labda hapa mpaka Morogoro, unarudi tena Dar es Salaam unapiga show same night. Kwa hiyo it was kwa fresh sana.
Okay. Respondi yake ya watu ilikuwaje katika mlipokuwa mna perform?
Big time.
Big time.
Nakumbuka tuliposti show moja ya mwisho, tuliposti watu 300 walikuwa nje.
Sana.
Oh, nakumbuka.
Wamejaa. Tukaposti hivi, Noma.
Yeah. Watu walikuwa wanaenjoy, wanajua nyimbo karibu zote kwenye album. It was something really ambacho tulijivunia sana.
Okay. Na baada ya kuondoka vipi mikakati mmeonaje ya yani kwao wenyewe kuwahitaji tena au hamjapata tena hiyo?
Yes.
Yes.
What?
Walitucheki hapa, I think walitucheki last month. Nadhani December ya walitucheki tena, lakini ndio haya mambo ya corona yakaingia.
December.
Yeah, Corona imeharibu vitu vingi sana. Corona imeharibu vitu vingi sana.
Sana sana, yes.
Okay, tukiachana na hilo, kama Navy Kenzo wenyewe kwa sasa hivi mko wenyewe kama wenyewe au kuna wasanii wengine baadhi ambao wako chini yenu?
Tuna vijana talented tuko nao. Tuko nao tu muda mrefu na tujawahi tu kuwaleta front, na huo mpango hatuwezi acha.
Okay. Okay.
Sisi tunapenda kama sisi tulivyosapotiwa na watu, basi na sisi tunapendaga pia tumsapoti mtu ambaye atahitaji nguvu yetu.
Rasmi lini wanatoka?
Kwa hiyo after album tunatambulisha.
Tutamtambulisha msanii mmoja.
Yes.
Okay. Safi sana, inapendeza sana hiyo, yani hiyo inapendeza sana.
Yes.
Na imani hao wasanii watakuwa wamepikika na kuivika kweli kweli.
Safi kabisa. Wameiva yani.
Sana,
Yani
Yani wameiva kweli
sana.
wameiva vizuri kabisa.
kweli kwa sababu hiyo. Yeah man, safi sana. Okay.
Yes, yes.
Tukiachana mbali na hiyo, vipi kuhusiana na Navy Kenzo Academy inaendeleaje?
Navy Kenzo Academy iko safi, nadhani next week tunaanza mazoezi. Tulikuwa tumepumzika kwa sababu ya corona, lakini kwa sasa hivi michezo kidogo imeruhusiwa, basi na sisi tumeona tuanze kidogo mazoezi hata ya magrupu grupu, maana mimi unajua nina watoto hadi miaka 10 pale wapo.
Yeah, kwa ajili ya corona, yeah. Yes. Oh.
Kwa hiyo tunaanza wiki ijayo, lakini kila kitu kiko sawa.
Okay.
Na mwaka huu tulikuwa tunapeleka wachezaji 4 kwenye tournament Marekani, ilikuwa inafanyika mwezi wa 4.
Oh.
Nadhani imesogea mbele, bado hii project ipo.
Kutoka kwenye akademi yetu nadhani wataenda tu, haya mambo kidogo yakitulia.
Labda pengine wanaotusikiza katika mtaa 107 sasa hivi, pengine labda ni wamevutiwa kwa hicho ambacho unakielezea, anataka kujua kiundani zaidi ya Navy Kenzo Academy inahusika zaidi na vipaji vya kuanzia miaka mingapi vya mpira?
Yes. Sisi Navy Kenzo Academy tunaanzia miaka 10, lakini pia tuna miaka 5 ambao wanakujaga tu ku have some fun, lakini wale ambao wanaanza kufundishwa kabisa tunaanzia 10, 11, miaka 12, 13, 14, 15 mpaka 17.
Na vipi kuhusu mipango labda kuingiza timu kwenye ligi, kupambania kuingiza kwenye?
Yes, mimi timu yangu iko daraja la 3.
Okay.
Ipo, nadhani tulimaliza nafasi ya pili.
Safi sana.
Yes, kwa hiyo tutaendelea, hatujapanda, tutaendelea kucheza tena mwaka huu kama ikiendelea.
Oh.
Hao ni wakubwa kabisa, tupo kabisa vizuri.
Na unawadhamini au mnasimamia wenyewe kama wenyewe na kama wenyewe Navy Kenzo?
Kwa sasa hivi tu ninasimamia tu mimi na Aika tuna push, na kuna wengine tu watu wadau wawili watatu wanajaribu kuweka vitu viwili vitatu pale. Yes, na kuna watoto pia wanaolipa kwa sababu sio kila mtoto anapewa ile service.
Ili
Kuna wale ambao watoto ambao mzazi wake anakuja anasema mfundisheni mwanangu nini, tuna fee yetu. Nadhani ukiingia kwenye page yetu tu utakutana na information nyingi.
Okay.
Yes.
Haina noma, mimi naitakia kila la heri Navy Kenzo Academy. Naamini kwa sababu mpira, sports ni kitu ambacho ukiachana na mziki, burudani, kinachofuata ni sport.
Yes, kabisa kabisa.
Naweza nikasema hivi vitu vinaoana kabisa yani. Kwa hiyo na kuangalia kwa jicho la mbali kabisa kwa kile ambacho nakifanya, kwa sababu umeniambia tayari umeshaanza kufanya mikakati na maagenti wa michezo Amerika huko.
Yes.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo tutarajie hivi siku karibuni tunaweza kuona kina Samatta wengine, si ndio maana yake?
Ni muhimu sana. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana,
Hata nadhani nimeshacheza pia na Azam.
na okay.
Yes, muda mrefu kidogo nilijaribu na ile under 15 na under 17.
Na timu yako
Yes, it was a very good match.
Mlipigwa ngapi? Maana na
Watoto tuliwafunga watoto wa Azam, lakini under 17 walitupiga, ilikuwa 4-2.
haiwezekani.
Tulichapa.
Okay. Safi sana bwana.
Tutarudi.
Mtarudi, mmeenda kujifikiria, si ndio maana yake?
Tutarudi vizuri.
Bana, mimi nitafurahi sana nikiona Navy Kenzo Academy iko kwenye ligi siku moja, na kuna timu umeingiza pale na umeuza, umepeleka vipaji nje vikafanya vizuri katika game yetu, ina michezo yetu ikawa iko kwenye ubora unaotakiwa kabisa yani.
Kabisa. Kabisa kabisa. Nashukuru sana.
Okay, nikushukuru kwa time yako hiyo, na labda kuna lolote la kuambia wadau wanaosikiza sasa hivi katika mtaa 107, lolote mnataka kuambia?
Waendelee, wa stay tuned, wao karibu na sisi sasa hivi kwenye peji zetu, kwa sababu album inaenda kutoka muda wowote from now.
Okay. Muda wowote from now.
Kwa hiyo wafuatilie kwa undani zaidi, tumewaandalia vitu vizuri sana. Alafu pia hapa kati hapa kuna zawadi ya $1,000
$1,000, milioni 2 hiyo.
tunaenda kuitoa kwa ajili ya mashabiki zetu. Kuna challenge moja tunaenda kuitambulisha, nadhani labda wiki ijayo nadhani.
Kwa hiyo ni vigezo na nini labda ni mtavielezea.
Yes. Ndo pale wafuatilie page.
Bana, hata mimi nitaruhusiwa. $2,000, $1,000 nyingi sana.
Unaruhusiwa kabisa. Wewe unaruhusiwa kabisa, mtu yoyote. Kabisa.
Sasa usitupe mitihani mikubwa sana bwana. Tupe vitu hivi.
Hizi very normal challenge.
Kweli?
Yani ya kawaida tu ya kimuziki.
Bana, naenda kuweka notification on yani ukiposti tu kitu yani na inakuwa napata kuna kuelewa kabisa.
Haina noma ise. Haina noma.
Haina noma, shukrani sana.
Ase.
Na labda kwa kumalizia kwenye platform zenu na nini kuitambulisha Why Now, maana hatujawahi kupiga story katika 107 UFM na katika mtaa hatujawahi kupiga story. Kwa hiyo labda katika kuitambulisha hiyo Why Now watu hivyo waweze kuipata na kuweza kuiangalia zaidi, unaweza kuielezea.
Yes. Why Now ni nyimbo ambayo ndo nyimbo yetu ya mwisho ya kwa mwaka huu.
Okay.
Na tulishutia South Africa video na Justin.
Okay.
The industry ni nyimbo kwa kweli ya mapenzi, lakini inaelezea tu upande mwingine wa mapenzi. Unajua mapenzi sio yana raha tu muda wote.
Okay.
Time zinatokea tunakwaruzana pale.
Yana karaa.
Kwa hiyo pale unapokwaruzana sasa, yule mwanaume anakwaruzana na mwanamke, sasa mwanamke anarudi sometime kwa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anauliza kwa nini sasa, why now, mbona umerudi tu ghafla na nini? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ni nyimbo nzuri, najua watu watakuwa wamependa. Tunapata feedback nyingi sana, notification za watu wanaimba na nini.
Okay.
Na nimegundua pia watu wengi sana wanapenda mapenzi yani ya namna yoyote ile za kubembeleza, kwa sababu mi nadhani hii ndio nyimbo ambayo imepata video nyingi sana, watu wamejirekodi wameimba, wanatutaji.
Nyimbo za kubembeleza bembelezana
Nimeshangaa sana, lakini nimegundua mapenzi yana run.
yana run dunia kweli kweli. Bana, swali langu moja la mwisho, nitaka nisahau hili. Katika album labda au nyewe wenyewe sijapata kuwasikia mmoja mmoja kila mtu akitoa wimbo wake, au mshawahi kufanya nyuma?
Kwa kweli tumefikiria hilo swala, lakini kuna the way tunafeel kwamba bado NavyKenzo tunahitaji tufike sehemu kama kundi,
Okay. Alafu ndo kila mtu anaweza akatoa wimbo mmoja mmoja.
alafu ndo tuanze. Yani unajua kuna ile feel, unajua kuna mahala bado mimi sijaridhika, nataka nifike. Tuna feel kwamba watu pengine wanajua nyimbo zetu, kuna sehemu wanajua nyimbo zetu kushinda hata kunani ameimba. Kwa hiyo tunatamani watu wajue, watujue kwanza sisi vizuri kila sehemu, mtu aseme na wajua NavyKenzo. Kuna kipindi tulifanya research tukagundua kuna nchi chache watu wanajua nyimbo lakini hajui nani aliimba. Unakuta hadi Marekani huko mtu anajua kama hata chini, lakini ukimuuliza unaelewa. Kwa hiyo tunajaribu kujibrand more and more, tujipush more and more kama NavyKenzo as a group, then later inatusaidia kufanya single single, sijui unaelewa.
Okay. Yeah, nimekusoma na haina noma. Mimi nikutakie tu siku njema bro, na niwatakie tu maandalizi mema ya album, na nimeipenda sana challenge alokupa nani Aika ile ya maji, ile ya glasi ya maji.
Mambo ya Aika yale ya TikTok yale mambo yake yale.
Bana, ilikuwa poa sana. Mimi mwenyewe nisingeshinda, yani nisingeichukua ile hela kwa sababu nilikuwa tayari ningekuwa tayari nishameza.
Huwezi jua yani da.
Alikupatia sana, big up sana mzee.